Timu inauza mchezaji wa kiwango cha Rally Bwalya, basi fahamu kwamba hiyo timu ni kubwa na hiyo timu ina uhakika wa kwenda kupata mchezaji mwingine mkubwa zaidi ya huyo. Kwa hiyo Rally Bwalya tumemuuza, tumemuaga jana, na nafikiri nastahili pongezi sana klabu ya Simba kwa kuwa na mfumo mzuri wa kuaga wachezaji wetu. Jana Rally Bwalya ameagwa kwa heshima kubwa sana na viongozi, ameagwa kwa heshima kubwa sana na mashabiki wa Simba, na huo ndio utakuwa mfumo wetu, kwa sababu mpira ni maisha na mpira ni sehemu ya furaha. Rally Bwalya baada ya kuondoka, bado kamati ya usajili inaendelea na mikakati ya kuendelea kukisuka kikosi cha Simba. Usajili pekee ambao umekamilika mpaka wa leo ni usajili wa Moses Phiri, lakini tunaendelea vile vile mazungumzo na wachezaji wengine ambao muda si mrefu na kwenda kuwaweka hadharani. Tumemalizana na KMC na sasa akili yetu kubwa imeelekea kwenye mchezo wetu Alhamis tarehe 23 dhidi ya Mtibwa Sugar. Huu ni mchezo wetu wa mwisho nyumbani msimu huu, na sisi kama Simba mchezo huu tunauita goodbye home, kwa heri nyumbani. Mechi mbili za mwisho baada ya mechi ya Alhamisi tunakwenda kumalizia nyanda za juu kusini. Kwenye mchezo wetu huu wa Alhamisi tunaofanya kama kasherehe fulani hivi. Ni sherehe ya wanasimba wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kuiaga timu yao. Wachezaji wanawaaga mashabiki, mashabiki wanawaaga wachezaji, mashabiki wanawaaga viongozi, viongozi tunawaaga mashabiki. Kwa hiyo itakuwa ni siku fulani ya kifestival hivi, yani ni siku fulani ya wanasimba kufurahi, kukutana, kuagana, kupeana heri, kupongezana kwa mikiki mikiki ya msimu mzima. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba ya kwamba kama hujawahi kabisa kuja uwanjani msimu mzima, jitahidi mechi ya Alhamisi uje Benjamin Mkapa, tukutane wana Simba, tuagane. Na wale ambao wamekuwa wakija msimu mzima, tuje tumalizie shughuli yote. Tumekula ng'ombe mzima, kamebaki kamkia kadogo tu. Kwa hiyo tuje pale tumalizie kamkia hako, tuishangilie timu yetu tena baada ya mpinzani wetu kukimbia. Hivi sasa ni klabu yangu. Kwa hiyo wanasimba, tuendelee kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Wamejitoa maksudi, wamekimbia maksudi ili kutunyong'onyeza sisi wenye malengo, sisi wenye focus. Na sisi tunawaambia wazi ya kwamba haturudi nyuma mpaka azma yetu ikamilike. Hivi sasa tunaendelea na mchakato wa kupiga kura, na siku ya Jumatano iliyopita ilikuwa ni siku ya wanawake wa Simba kupiga kura. Hii leo ni siku maalum ya wanaume wa Simba kupiga kura. Kwa hiyo hivi sasa tumebaki kushindana wenyewe kwa wenyewe wana Simba, kwa sababu humu ndani hatuna mshindani, tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Tukimaliza shindano la wanawake wa Simba na wanaume wa Simba, tunakwenda shindano la kimkoa. Kila mkoa utakuwa na siku yake maalum ya kupiga kura.